Tunaanza na wewe hapo, jina lako?
Abdul.
Abduli nani na unatokea wapi?
Abdul Nasibu.
Abduli?
Abdul Nasibu.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala.
Mbagala. Umekuja kufanya nini huku Buguruni?
Nimekuja kwenye shughuli.
Shughuli ya nani?
Rafiki yetu.
Na wewe hapo?
Osmani Abdalla. Natokea Magomeni. Nimekuja kwenye shughuli.
Na wewe?
Abdul Omar.
Na wewe umetokea wapi?
Magomeni.
Huku umekuja kufanya nini?
Birthday rafiki zangu.
Kwa nini mnajihusisha na vitendo vya ushoga? Nakuuliza wewe hapo Abduli. Kwa nini unajihusisha na vitendo vya ushoga?
Mimi nimejikuta niko hivi.
Umejikuta tu uko hivi. Wewe umejikuta unapenda. Wanawafanya nyinyi wakina nani?
Yaani siwezi kutajia.
Eh?
Wengi sana. Siwezi kutajia wengi.
Ni wengi sana. Unajisikiaje sasa wewe kwa hivi?
Najisikia ndio hivi kawaida. Kwa sababu ndio nimezoea.
Sasa kwa nini mnahamasishana hivi, mnakuja group, mnakuwa wengi hivi, inakuwaje?
Hamna, sisi nimetoka Magomeni, tumekuja kwenye basi, tumekutana hapo Rozana.
Sasa birthday ya mashoga huko wote tumeona ndani ni mashoga tu.
Ndio tulipoelekezwa kuna birthday rafiki zetu kwa sababu wanakuja kwenye tunakusaidiana.
Kwa wanakuja Magomeni au mashoga wenzenu?
Wanakuja Magomeni mpaka sehemu mbalimbali. Ndio maana sisi tumekuja tuko kwenye pikipiki. Hatuwezi kuwapi.
Usi mwanamke wa na wewe Abduli wewe. Kwa nini unajihusisha na vitendo hivi?
Hii ni mipango ya Mungu. Kwa sababu mimi
Yaani Mungu ndo kaumba mashoga ama wewe mwenyewe unapenda?
Mama yangu hajapenda. Mimi nilikuta nizaliwa hivi, mipango ya Mungu ni shani ya Mungu.
Ehe.
Hamna mzazi anopenda mwanawe hivi, wala hamna mtu anopenda awe hivi. Hii ni shani ya Mungu.
Kwa hiyo wewe unajikuta unapenda kufanywa hivyo.
Nilikuta nizaliwa na homoni hizo.
Kwa umejikuta unapenda kufanya hivyo?
Sasa usifiche.
Au usifiche, nataka tukuone, usio unalia. Haya, na wewe hapo inakuwaje? Homoni zako zimebadilika? Kivipi? Hem, tuambie bwana.
Ndio hivyo, homoni zangu zimebadilika.
Haya, na wewe hapo, ehe, tuambie imekuwaje na wewe unajihusisha na vitukio hivyo? Eh? Ume? Makaka zako? Sasa mbona unajihusisha na wewe mambo ya kiume na wewe mwanamke? Kwa hiyo ni mwanamke kabisa. Jina lako nani? Halima nani? Unatokea wapi? Wapi? Kigogo. Haya, sasa mnatakiwa mfanyweje ili muache?
Kwa haya, kwa haya, kwa haya. Hapana, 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 hapana. Hizi sio haki za binadamu, ni haki za mashetani, za mashetani, za mashetani. Afrika, kataa kuajiriwa na mzungu, kataa kuongozwa na mzungu, kataa ajira kupewa na mzungu, kwa sababu ni wazi kabisa lengo lake ni kukuingizia ushetani ulio wazi, ulio wazi. Haya sio maisha. Muafrika, Mtanzania, kataa, kataa, kataa kufa na kupona kwa mujibu wa Biblia. Haya tunayoyaona, ilitakiwa wauawe, wauawe wazi wazi, mchana kweupe, wauawe. Na wasipochukuliwa hatua yoyote, Tanzania linakwenda, taifa la Tanzania linakwenda kupotea kabisa, linakwenda kuangamia kabisa, na Mungu ataipiga kwa laana kuu kama ile ya Sodoma na Gomora. Haya hapana, haya hapana. Kama walinzi wa ufalme, kama watu wa Mungu, tunayapinga mchana kweupe, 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 kweupe. Viongozi, litazameni hili. Hapana, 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 hapana. Mwanamume kulala na dume lenzie, hapana, hapana, hapana. Haya sasa tunakokwenda ni Sodoma na Gomora. Tunakokwenda ni kuwaua watu wetu wenyewe kabisa. Maandiko yako wazi kabisa katika Walawi 20 na ule mstari wa 13 kwamba mtu akilala na mtu mume kama alalavyo na mwanamke, tena analala kinyume cha maumbile.
Huyo auawe mchana kweupe kweupe kweupe, auawe. Zisipochukuliwa adhabu, watu watarahisisha na itakuwa ni rahisi. Na wanaoingiza makusudi haya au wazungu wafukuzwe, aidha wachukuliwe hatua kali kuja kuishi katika nchi hii ya Tanzania, la sivyo makusudi mabaya yataendelea kuwepo kwenye nchi hii na uovu utatawala, ushoga utaenea kote nchini. Zisipochukuliwa hatua za kisheria dhidi ya ushoga, hii nchi inakwenda kupotea kabisa. Hapana, hapana. Kataa, tukatae kufadhiliwa na wazungu. Tukatae, tukatae wazi wazi. Kwani wazungu wanafadhili watu wa kwao? Mbona kwao maeneo mengi tu wana njaa? Mbona kwao wamechoka? Afrika rasilimali zote tunazo, vyakula tunavyo. Mungu katupendelea, katupa hewa safi, katupa ngozi safi. Muafrika, kwa taarifa yako, ndiye mtu wa kwanza, ndiye mwanadamu wa kwanza kuumbwa, lakini tumejidharau kwa sababu mzungu anaonekana ndiye mwanadamu na wewe Mwafrika sio mtu. Hapana, tunakataa, tunakataa. Kataa kwa jina la Yesu makusudi haya, kataa kabisa, kataa kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.